Na mtazamaji, tukisalia papo hapo kwa masuala ya ukulima ni kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameonya wakulima wa mahindi katika eneo la Bonde la Ufa Kaskazini dhidi ya kuuza mazao yao kwa bei ya kutupa kwa wafanyabiashara wakati ambao si waaminifu ambao wameanza kuingia katika eneo hilo. Na kulingana na makadirio ya idara ya kaunti ya Trans Nzoia inatarajia mavuno mengi ya zaidi ya magunia milioni 6 ya magunia ya kilo 90 mwaka huu kutokana na makadirio ya mwaka ya magunia milioni 5.5. Na tayari serikali imetangaza kuwa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB itanunua mahindi kutoka kwa wakulima kwa shilingi 4,000 kwa gunia. Hata hivyo, viongozi wa eneo hilo wanashinikiza serikali kupanga bei ya shilingi 6,000 kwa gunia la zao hilo.
Sasa nyinyi msikuwa na pupa ya kuuza, hakuna mahindi Kenya. Hii mahindi hii saa hizi cereals wanunua na shilingi 4,000. Hii mahindi inaweza kufika shilingi 6,000. Msikuwa na mbio mbio ya kuuza mahindi, kunauzia mahindi kwa shamba. Kule Kitale tunajenga center ambayo ikimalizika inaitwa County Aggregation and Industrial Park, ambayo tutakuwa tunauzia mahindi yetu pamoja, na pia tutaleta investors ambao watakuja kusiaga unga hapo, ili badala ya kuuza mahindi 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 ende Mombasa watuletee unga, tutakuwa tunauza unga yetu, si ndio? Usikae kwa shamba unahangaika namna hii, mtu amekaa Kitale amengojea uvuna kuja kunyang'anya mahindi na watumie nguvu. Wewe umekaa saizi huna pesa, umeumia, lakini wakati wa kuvuna unakuwa na dharura mingi, emergency mingi mingi.